Hebu sasa tuangazie taarifa kuhusiana na mapenzi yaliyoingia doa. Polisi eneo la Kiringiti katika kaunti ya Kiambu wanachunguza kitendawili cha vifo vya kutatanisha vya wanandoa walioangamia jana usiku. Inadaiwa Jonathan Mukundi Gashunga mwenye umri wa miaka 42 alimpiga risasi mkewe Philomena Njeri kabla ya kujitoa uhai. Mwanahabari wetu Kaltun Jama na taarifa hiyo kwa
Kulingana na ripoti ya polisi, Mukundi ambaye ana leseni ya umiliki wa bunduki alimpiga mkewe risasi mara tatu kabla ya kujitoa uhai kwa kujipiga risasi kichwani. Mmoja wa wafanyikazi anasema haikuwa siku ya kawaida, kwani wawili hao hawakutoka chumbani Jumanne kutwa. Uchunguzi wa polisi kufikia sasa umebaini kuwa wanandoa hao wamekuwa na mzozo katika kipindi cha miezi miwili iliyopita.
The Madam Njeri was shot three times at the head. Yeah, and the man also shot himself at the head. They all lying in the one bedroom. We get a call from the maid around 5, 6, 5:30, 6 p.m. When she tried to knock their room because it's locked inside, nobody was responding. So immediately we received the distress call, we came here, we opened the door and we met the bodies aligned ground floor.
Mukundi na mkewe Njeri walikuwa wapenzi wa nipe nikupe na vifo vyao vimewashangaza sana marafiki zao.
Nimejua Njeri akiwa secondary school, ndio tulianzana urafiki, na hata wakiwana na Mukundi bado tumekuwa tu pamoja. Sisi tumeshtuka sana kusikia hiyo kifo, imetustua sana. Juu ni watu walikuwa wamependana sana na mapenzi yenye hata mtu hata angeamini ati itafika hapa.
Kulingana na kijakazi katika boma hilo, shaka kuhusu hali ya waajiri wake ilimshangaza pale walichelewa sana kuamka asubuhi kupata kiamsha kinywa.
Maybe according to the body, it takes some 2 to 10 hours, maybe in the morning or last night. Because now the maid waited for the man and the wife to open the door. So when she said so long, about 10 hours, so she's ready to call the police. Maybe according to our observations, it has happened last night.
Mukundi alikuwa mfanyabiashara wa kuuza vipuri vya magari katika eneo la viwandani jijini Nairobi. Mili ya wawili hao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kenyatta. Kaltun Jama, NTV.